Bila Kristo Yesu utaangamia na utachomeka. Na akaleta ujumbe mmoja ya upendo ya kwamba kwa jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu na hata akatuma mwanawe wa kipekee ili yeyote atakayemwamini, yeyote, haleluya, ya kwamba hata wewe mkora utakapomwamini hautaangamia. Hata yule mwizi ama mchawi ambaye ameroga watoto wa watu, watu wengi wamekufa wako kaburini kwa sababu ya jina lako, ya kwamba utakapomwamini Kristo Yesu kuna uzima wa milele. Haleluya. Hiyo ndio habari njema ambayo tumeleta katika hili sehemu, ya kwamba kwa kweli Bwana anawapenda nyinyi nyote mahali popote, haijalishi ni nini mmefanya, kwa kuwa ninajua kwamba hata kuna wale ambao wako hapa mjini Nairobi, lakini kwao nyumbani walifukuzwa.
Yeah.
Kuna wale ambao wakipatikana ni panga, mawe, rungu na taa, yeye wanachomwa, hawezi rudi. Lakini leo habari njema imekuja ya kwamba Kristo anakupenda. Kuna wengine wetu ambao tulitoroka nyumbani tukiambiwa ya kwamba tutachomwa. Leo hii tukishuka nyumbani salamu zinakuwa ni mingi, tunaulizwa kwa nini tumepotea mjini. Wameona Yesu ambaye ametubadilisha. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo usikufie mjini, usikubali kukufa Nairobi upeleke ukiwa maiti.
Amen.
Kubali tu Kristo Yesu na mambo yawe rahisi kwako. Nataka nikaribishe praise and worship team tukaweze kuingia katika nyimbo za kuabudu Kristo, wakati unaendelea kutafakari neno la Bwana ya kwamba ijapokuwa wewe ni mtenda dhambi, hata wewe mwenyewe ukijiangalia unajiuliza, mimi Kristo naweza nikubali kweli?
Amen.
Tumeleta habari njema jioni ya kwamba utakapoamini jina la Kristo Yesu, kweli hakika hautaangamia. Leo hii utaitwa mwana wa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Endelea kutafakari katika lile neno tunapoingia katika nyimbo za kuabudu na kusifu Kristo Yesu. Ni masaa mazuri ya kusikiliza neno na tena na kumwabudu Bwana, kwa sababu hiyo ndio lengo tu, hatuna mambo mengine. Nilikuambia kwamba hapa tumeleta Yesu aliye hai, yule ambaye hajawahi shindwa. Kwa sababu ingekuwa tunatembeza vitambaa, kampuni ya kitambaa ikifungwa tutakuletea nini? Hiyo ndio swali. Ingekuwa tunatembeza maji, mito zote zikinyauka tutakupatia nini? Jiulize. Tumeleta Kristo Yesu. Kampuni ya kutengeneza mishumaa wakifunga leo ya kwamba uchumi ya Kenya imeharibika, tutakupatia nini mpendwa? Tafakari katika hilo neno, kwa sababu kuna Yesu aliye hai ambaye ana uwezo wa kukutoa mavumbini akuweke katika kiwango cha juu, na watu ambao walikuwa na kudharau wakaweze kukuheshimu tena. Watu watembee wakisema ya kwamba hakika leo hii Steve ameokoka, tunaona Mungu wake akitembea, ameachana na ujambazi, alikuwa kahaba sugu, lakini leo hii anahubiri Yesu. Asifiwe Mwokozi. Karibuni waimbaji.